Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kunapitana kukutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, kwenye comments kuna mtu mmoja hapa amejitokeza kwa Mange Kimambi, akampinga Mange Kimambi akimwambia kwamba jamani, Harmonize kaonyesha nia, hata kama Hamisa ameamua kumunfollow Harmonize, lakini Mange Kimambi usiusemee moyo wa Hamisa upoje. Unajua unaweza kuwa unafikiria labda Hamisa ni level nyingine kasha move, lakini kumbe naye pia huwa anampenda au anapenda lifestyle ya kwake Harmonize. Kwa hiyo unaweza kumtetea afu mwisho wa siku ukaja kaumbuka ukaona wako pamoja. Inakuwa tu ni siri, mtu anaamua kuanza kudate naye au anasubiria kwamba siku nitakapoachana na Kevin basi mimi nitakuwa kwa Harmonize kwa sababu Harmonize ameonyesha nia ya kunitaka. Unajua mpaka mtu kufikia hatua kuandika wimbo kama huo, huenda ameshamfuata zaidi ya mara moja, wameshaongea zaidi ya mara moja, ameshamfuata DM, washapigana masimu. Kwa hiyo imebaki tu siku ya kuja kumwambia kuweka public kwamba mimi nakupenda kiukweli. Harmonize ameamua kutoa siri hiyo kusema kwamba mimi nampenda. Ila huyu hapa shabiki amemwambia kwamba Mange Kimambi, hebu acha kuingilia moyo, kuingilia hisia na moyo wa mtu. Wewe unamsemea Hamisa kama nani? Bora Hamisa akanushe yeye mwenyewe, lakini wewe unaweza kumtetea Hamisa, kumbe Hamisa anampenda. Sasa huyu dada Hamisa Mobetto amewahi kutembea na Petimano kuache, ndio maana kukawa na bifu zito na huyu dada Esma baada ya kugundua Esma kwamba Hamisa alitembea na Petimano kuache. Sasa kama ameweza kutembea na Petimani, kwa nini Konde Boy ashindwe kutembea naye? Na usimsemee moyo wake, subiri yeye mwenyewe akanushe. Lakini mimi naamini kila kitu kinawezekana, na one day tukaja kuona Hamisa Mobetto ni mpenzi wa Konde Boy. Unaona, kwa hiyo manake ni kitu ambacho kipo na inawezekana kabisa Hamisa akaja kwa mpenzi wa kwake Harmonize, kwa sababu anasema kwamba nilikuwa sijui kama ashaye kutembea na Petimano kuache, hii ndio nimeiona, na anasema kwamba washaye kutembea na ndio kusababisha bifu la Hamisa pamoja na huyu mwanadada Esma, kwa sababu alitembea na aliyekuwa mpenzi wake au mzazi mwenzie babake na Taraji. Sasa huyu akasema kwamba du, kama kweli katembea na Petimano kuache, huyu mwanamke ni mdangaji tu kama wadangaji wengine. Wasema kiukweli Hamisa amebadilika tu hivi karibuni, lakini kabla ya hapa alikuwa ni mtu ambaye ni muuza dash dash tu kama kawaida. Yaani alikuwa ni muuzaji mzuri tu kama wauzaji wengine. Sasa hivi ndo kidogo at least kabadilika na anafanya vitu vingine ambavyo si vya hayo mambo ambayo alikuwa akiyafanya before. Wasema kwamba Hamisa jamani, hawezi kudate na huyu mwanaume, piga huwa garagaza, mimi niko hapa na ikitokea mimi nitamchukia Hamisa maisha yangu yote. Kwa ikitokea ana date na Konde Boy basi atachukiwa Hamisa. Wasema jamani, dada wa taifa Mange Kimambi, Konde kwani kamtaja jina, sikajisemea tu akasema tu mambo ya wallpaper, halafu nyie mnakuja kuwaka juu. Wasema dadangu Mange, unataka lile kalio nani atalitafuna zaidi ya kwake. Alafu Hamisa ni wakupewa tu range moja, kupewa tu range moja ya kali au Lamborghini moja safi, halafu anaingia kwenye mtego. Wasema kule kuna mtu anaimba wache wawane kwa uchungu sana, sijui kwa nini, eti hakimu akawashahidi, nimecheka eti huyo ex wake na mpenzi wake mpya. Wasema kwamba jamani, navyomjua Makonde mpaka wimbo amemtungia, basi ujue kuna kitu ambacho tayari wameshafikia. Wewe endelea kuongea tu, lakini ukweli ni kwamba watu wameshafikia level fulani. Harmonize akurupukagi, na ipo siku akilewa atatuambia ukweli. Wasema wakununulia range sina, nyie mmegoma kunifollow jamani. Okay. Wasema dada wa taifa, ngoja kidogo, itakuwa kaka Rajabu kalewa na wewe unajua pombe hazinaga adabu. Wasema kwamba unatufokea jamani, njoo kwenye peji yangu usikilize mawaidha. Okay, bora hata huyu hapa anatangaza neno la Mungu. Anasema kwamba tuna kwenye peji yake tukasikilize mawaidha. Na wasema kwamba haya ni makubwa kweli kweli. Wasema dada kishasema na mimi nilikuwa namfukuzia hivyo hivyo, naacha kumfukuzia sasa hivi Hamisa, ila huyu jamaa kwangu nampenda kweli kweli. Mange Kimambi, kaoshe kichwa alafu uvae wigi lako la 15,000. Dada upitwi na jambo, ukisikia harufu ya mavi unaongea. Mange, hata mimi nampenda Harmonize, ila kwa Hamisa Atafilisika binti yule, kashavuka level za kuhongwa na Beach Boys. Harmonize na nauli na alivyo hauna siri. Kwa kweli Hamisa usichanganye kudeti na huyo kijana. Wasione mtu ana raha kwenye mahusiano yake, wanamwacha Hamisa, wamwache Hamisa wa Kevin. Alafu Harmonize hapo kutaka tukuchukie basi ni kung'ania kuwa na huyu mwanadada Hamisa Mobetto, tutakuchukia kweli kweli, tutakufanya ujute kutujua. Hatutaki shobo za kijinga, mwache Hamisa na maisha yake, we pambana na hali yako pia, kila mmoja ashinde mechi zake. Hatutaki mambo ya ajabu, hatutaki vitu vya kipuzi, kila mtu apambane na hali yake. Wasikombela Mange jamani, nimecheka kwelikweli. Wasikomba da, huyu naye kazidi sasa, level za Ndunje ni kina Amber Lulu, lakini sio Hamisa Mobetto. Hamisa ni international women. Wasema akilewa ndio uwaga anakuaga hivyo. Fanya kutulia Team Konde, tunaona anafaa kuwa shemeji yetu huyu. Jamani, mbona Hamisa kashavuka huko jamani, kwenye boyfriend, kwenye drama za kijinga. Yaani huyu mwanaume Harmonize mimi ndo ananikelaga hapa hapa tu, ananikelaga hapa hapa. Yaani huwa najisikia vibaya kweli kweli nikimuonaga Harmonize anamzungumzia paka Hamisa Mobetto, hapo tu ndo waga ananikela kweli kweli. Basi kwamba kipenzi changu, I really love you na kupenda kweli kweli. Mange Kimambi umeongea ukweli. Harmonize atuachie ndugu yetu Hamisa Mobetto na sio kujifanya anamjua sana, akae kwa kutulia. Bwana, unasema kwamba hivi kwani Harmonize ashaka kusoa wanawake wengine wa kudate nao mpaka ang'anie kuwa na wanawake kama kina Hamisa Mobetto? Atafute level zake. Hamisa sio level yake kwa sasa. Hamisa ni level ya international kabisa na hawezi kuwa naye Hamisa hatafanya nini. Konde atasubiri sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii pendwa 2GETHER Online. Basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na zote na sisi tutapata nazo kila wakati na baadaye. Ndio kumala kijana kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me. Ciao.